Ni kweli leo nimepata tuzo, sikutarajia kwa sababu mwaka tu unaanza pap na tuzo hiyo ni baraka. Lakini kubwa zaidi tuzo nilipata hapa katika kukuza ama kusaidia ama kuchangia katika kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii tuzo sasa itanipa nguvu zaidi ya kusonga mbele, ya kuendelea kuhamasisha jamii kuweza kuzungumza vizuri lugha ya Kiswahili. Lakini hiyo haitoshi vile vile, kwa sababu mitaani kila siku yanachipuka maneno mapya. Utasikia mara sijui kubandua, watu wanaitafsiri vingine ama maneno mengi tu ya mtaani ambayo yanaibuka ibuka, lakini kumbe hata kwenye kamusi zipo ama yapo hayo maneno. Ndio maana na yule mwalimu mwandamizi wa Kiswahili Onisigala BAKITA huwa tunakaa tunayadadavua sasa kwa kutoa maana ya ile neno kwamba watu wanazungumza hivi, lakini kumbe maana yake hivi. Kwa hiyo katika kuendelea kuwapiga msasa watu, kwa hiyo ituzo itanipa nguvu zaidi ya kusonga mbele katika kuipiga msasa jamii, watu waweze kuzungumza lugha ya Kiswahili, lakini si tu kuzungumza hivi hivi, ujue raha ya Kiswahili ukizungumza uelewe maana yake. Kwa hiyo unakuwa unaelewa na maana yake, ndio naona jukumu ambalo nitalivaa kwa sasa kwa mwaka huu mpya kabisa 2024. Shabern Robert naweza nikasema kazi zake hazijaenziwa kihivyo sana kama za wengine ambazo tunazisikia ambazo zinazungumzwa mara kwa mara, kwa sababu jamaa ametoa kazi nyingi sana, vitabu tofauti tofauti ambavyo vinakuza lugha ya Kiswahili, ambapo humo sasa kuna mafunzo tofauti tofauti. Mimi nafikiri hata wasanii hata na wanahabari ambao kila uchao tunaambiwa tuna kibananga Kiswahili, tungekuwa tunaitumia vyema kazi za Shabern Robert, ingetunyosha vizuri katika kazi zetu pale wakati unaandaa taarifa yako ya habari na hata kuwasilisha kwa jamii, na vile vile hata kwa watunzi wa nyimbo tofauti tofauti, waweze kutumia kazi za Shabern Robert ambazo kuna maudhui ya aina tofauti tofauti mule, ukisoma na unarekebisha kazi zako. Kwa hiyo naweza nikasema kama amesaulika hivi, kama amepotea hivi, ama labda watu wengi hawamjui, ama kile kizazi ambacho walikuwa wanamtambua Shabern Robert na kazi zake labda hakipo, kipo kizazi kingine ambao hawatambui hivyo, kwa sababu sasa hivi mitandao iko mingi sana. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kama sisi walumbi wa lugha ya Kiswahili kuweza kuelezea kazi za Shabern Robert, kuelezea kazi zake tofauti tofauti, ili jamii iweze kuzitambua na hasa hichi kizazi kinachochipukia kwa sasa. Mimi nafikiri hasa hasa ni twende kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari kwa sasa hivi kweli kama alivyozungumzwa ndani mule katika hii tamasha, wanachanganya sana watangazaji, hata waandishi wa habari wa kwenye magazeti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wanahabari wawe na kamusi katika vyumba vyao vya habari, ama tunazoea kuita newsroom. Mule newsroom tuwe na kamusi. Endapo neno limekutatiza ama unataka kunyoosha vizuri vile unavyoandika, tumia kamusi. Kuna maneno yamerahisishwa, kuna maneno unakutana nao magumu, unaona mlaji wangu ataelewa vipi maneno. Basi ukitumia kamusi, ziwepo kamusi na ziweze kutumika haswa hasa na wahariri. Ujue mhariri ndo anapokea kazi yako ya mwisho ya mwandishi. Mwandishi ushaandika, unampelekea mhariri. Kwa hiyo wahariri wote wawepo na kamusi ambazo zitakuwa zinaongoza katika kurahisisha maneno vizuri, kuyatafsiri vizuri na kuleta maana ambayo jamii itaelewa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wanahabari ndio hivyo, nilikuwa nahusia hasa wahariri wawe na kamusi katika vyumba vyao vya habari. Cha ziada, lugha ya Kiswahili kama mlivyosikia tayari imebidhaishwa, kwa maana kwamba lugha hii ni biashara, imegusiwa pale, Kiswahili ni uchumi. Kwa hiyo watu wapambane sasa, wajifunze vizuri lugha ya Kiswahili, waielewe, kwa sababu fursa tayari katika baadhi ya nchi huko tofauti tofauti wanapokea, wanataka kufundishwa lugha ya Kiswahili. Nishawahi kutembelea Ujerumani, nimekutana na maeneo tofauti tofauti ya vijiwe wanazungumza Kiswahili. Ukienda Ujerumani ujue sehemu zingine unaweza kumsema vibaya mzungu akakuelewa Kiswahili unasema nini. Wanajua Kiswahili vizuri, wanaongea kwao, wenyewe wanaita vijiwe. Wana vijiwe vyao vya Kiswahili, wanachanganyika na watu wengine mule ambao Watanzania wanaishi huko Ujerumani. Lakini nilichogundua kwamba nchi jirani ndio wanachangamkia sana hii fursa. Utakuta mzungu hataki anaongea Kiswahili, anaongea Kiswahili kama unasema hichi mbona cha nchi nyingine, yani Kenya, anaongea kile Kiswahili cha Kikenya. Kwa hiyo Watanzania ambapo Kiswahili sisi ndicho tumezaliwa nacho, tunaishi nacho kila siku, tuchangamkie hii fursa. Ni biashara kabisa. Ujue mtu unavyomwambia Kiswahili ni biashara, afu anaweza akashangaa, mbona hichi Kiswahili ndio nakitumia kila siku.
Nakizungumza hivi na hivi, lakini Kiswahili hicho hicho unazungumza kila siku ni biashara. Kwa hiyo tuchangamkie, tutafute namna ya kuweza sasa kutoka. Unaenda pale BAKITA utaelezewa namna ya kufanya ili basi uweze kuibidhaisha lugha yako adhimu ya Kiswahili na kuwa mlumbi bora tu katika baadhi ya nchi.